Wa pesa, minister wa pesa, CS wa pesa anasukumwa na Faruk Kibet. Ay. Faruk Kibet makosa. Hapo naye umeingia kwa electric wire makosa. Hiyo kitu umefanya Faruk Kibet, mtu wa class tatu, class A. Aya. Minister John Mbadi, John Mbadi unasukuma hivyo na koti yake ya pesa, koti yake unamwambia yeye asitembee kwa red carpet, ati tuko wako two term, wako kwa two term gani hiyo? Two term gani hiyo? John Mbadi, welcome on kwa movement ya Babu Owino. Babu Owino Wuod Ongili, a boy had some home and away. Anaenda kukuwa governor Nairobi. Anaenda kukuwa governor na baadaye baadaye 2032 anakuwa president. Si walisema ati Raila ako na laana ya baba yake? Babu Owino hana laana. Huyo tunaweka anakuwa president 2032. Au tutaweka yeye. Unafanya nini huko kwa hiyo two term? Ni nini unafanya John Mbadi? Wacha niongee na wewe. Itimo ang'o two term? Ang'o mitimo two term? Wuog e two term no. Iduog koni mondo wa support Babu Owino. Wewe kila saa ukipewa microphone wewe umekuwa bishop unahubiri tu, unahubiri tu John Mbadi, unahubiri. Faruk Kibet mtu amefika class tatu anakusukuma na uko na koti ya pesa. Koti yako ni ya pesa, koti ya pesa. Koti ya pesa. Kwani huyo Faruk Kibet ni nani? Yeye ni nani? Faruk Kibet. Faruk Kibet, wacha nikwambie. Unajua mimi nimesoma kukushinda. Sasa John Mbadi, Babu Owino alikuwa president hivi ni pap. Mimi ndio nachukua hiyo ofisi yako. Mimi ndio nachukua hiyo ofisi yako yenye unasukuma sukuma naye watu hapo. Nachukua chukua hiyo kazi yako. Hiyo kazi yako nachukua. Wewe uko na bahati sana umepata kazi. Umepata kazi kwa two term. Sisi tunahangaika, wewe mtu wa class tatu uko na kazi. Na sisi tunahangaika na tumesoma. Tumesoma na tunahangaika na wewe uko na kazi. Alafu baadaye baadaye mnatuambia sisi tu support nyinyi kwa two term. Kama two term itanijengea magorofa nita support. Magonge. Hii hakuna hizo. Hakuna hiyo. Ni Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino hata kama hutaki muende muare huko. Kwani ni nini? Ni Babu Owino. John Mbadi, toka kwa hiyo movement, achia Oburu na Wanga watafute power huko. Wacha watafute power. Oburu wewe tafuta power, power, power. Wewe unatafuta power, sisi tuko na uchungu ya baba na sisi tunatafuta venye Babu Owino atakuwa president. Wewe tafuta power. Ukimaliza uvae soft care extra large upupu hapo ndani. Wewe tafuta power. Tafuta power. Mtafute power mkiwa na Wanga, mtafute power. Sisi hatutatafuta power. Sisi tunataka Babu Owino akuwe president. 2032. Kijana mdogo aboy hadi saa momba na wewe ako na degrees 17. Amesoma. Faruk huyo naye huwezi gusa. Ukijaribu Babu Owino. Ukijaribu Babu Owino wewe. Hiyo sasa utakuwa umegusa life wire. John Mbadi, rudi nyumbani, toka kwa hiyo group. Toka kwa hiyo group ya two term, hakuna kitu unafanya hapo. Tushatengeneza movement yetu ya Babu Owino Wuod Ongili. A boy had some home and away. Anasema Kisungu mzuri, Kiswahili piwa na Kijaluo piwa. Babu Owino. Babu Owino kijana mdogo. Huyo ndiye atakuwa president. Sisi tuliwaonea nyinyi wengine kitambo. Munafikiria kama baba Raila Amolo Odinga alienda kupumzika, munafikiria sisi tunaweza kuwa wajinga? Hakuna siku Mjaluo atakuja kuwa mjinga, hakuna. Hakuna. Kwani atakuja kuwa mjinga lini? Hakuna. Ni Babu Owino. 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 Hata ukienda Kisumu, Babu Owino. Wanga, Kisumu sio yako. Kisumu sio yako. Kampeni tutafanya hadi kwa geti yako. Hadi kwa geti yako. Hadi kwa geti yako. Mkiwa na huyo CS, huyo CS, huyo CS Omolo, huyo CS Omolo, tutafanya kampeni mpaka Kidubei. Kwa hiyo geti yenu ya Nyapira hapo tutafanya kampeni hapo. Mfuate huyo mtu wenu, mfuate, mfuate, mfuate. Saa hii bado tunatafuta tu gavana. Saa hii John Babu Owino anakuwa gavana Nairobi, mimi ndio nakuwa mkubwa wa Kanjo. Mimi ndio nakuwa mkubwa wa Kanjo. Akisha kuwa gavana Nairobi. Na akimaliza maliza tu hivi, Babu Owino akishaenda kuwa president, mimi ndio minister. Niko na qualification ya kuwa minister. Nimesoma. Kwani unafikiria mimi ni mjinga? Mimi ndio nitakuwa minister. Ama nikuwe hiyo watchman ya Faruk Kibet, nikule millions. Kwani ni nini? Kwani saa ngapi? Mtu wa klasi tatu anakuwa anarukaruka hapa anasumbua watu, na mimi male nasema Kisungu yeye hawezi sema. Hawezi sema. Hawezi sema. Si mimi nikisema Kisungu yeye atasema Kikalenjin. Na hawezi sema, atasema nini? Ni nini atasema? Ni nini atasema?
Babu kwa sababu huyo ndio kijana wetu, tunakufa na yeye. Haya, sisi tuko na stand bwana. Sisi tukisema ni north ni north, tukisema ni south ni south. Tumekataa, reject Oburu wherever you see Oburu and Wanga. Those are fake ODM. Reject them. Reject them. Oburu lazima tutato reject wewe na Wanga, wewe vaa soft care large, extra large. Uhare huko, upupu huko, ukunywe maji ya nas, uende Dubai uhare, utupe huko. Tupa huko kwa Arabu huko. Kwani ni nini? Kwani saa ngapi? Kwani ni usiku ama ni mchana? Ay, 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 ay. Yaani babu tunaota babu asubuhi, tunaota babu saa 7, tunaota babu usiku na sisi tunampenda. Hiyo hapo mkijaribu, hapo kwa Babu Owino mkijaribu, hiyo itakuwa life wire. Na hamwezi harass leaders wetu wale wako kwa ODM, wako kwa hiyo tutam yenu, mnawasumbua, mnasukuma John Mbadi na koti yake ya pesa, CS minister, unasukuma minister msomi. Unaona John Mbadi amesoma mpaka ako na nywele ya white kwa kichwa yake, amesoma. John Mbadi akipata microphone anahubiri kama pastor. Kwani saa hii ameokoka. John Mbadi ameokoka, ameokoka. Mtu wetu, kijana wetu, kijana wetu. Ai, Jaluo. Kuja hii pande ya Babu Owino. Pande ya Babu Owino iko huko. Vakadi iko huko. Tutajaribu kuongea na Oburu vizuri na Kijaluo. Sijaongea na yeye na Kijaluo. Niongee na Wanga vizuri na Kijaluo. Afanye divorce. Afanye divorce ya hiyo two term. Wafanye hiyo divorce. Sijapata hao watu, nitawapata niongee na hao vizuri, wafanye hiyo divorce. Kwani ni nini iko kwa hiyo two term? Ni nini iko kwa hiyo two term? Afanye divorce ya two term, watoke kwa hiyo movement. Watoke kwa hiyo movement, watoke. Ndio sisi tufurahie. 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 Kama sasa hii Baba Raila Amolo Odinga apumziki oxygen. Apumziki oxygen. Apumziki oxygen. Sasa ni babu kwa sababu. Ni babu kwa sababu. Ni babu kwa sababu. Babu kwa sababu. Na kama Babu Owino hatakuwa president kwa hii nchi, hiyo 2032 mmejaribu kuiba hiyo kura. Hiyo siku yote sisi wote Wajaluo mtatuua. Hiyo siku mtatuua sisi yote. Na tutaenda na hii Nairobi yote. Kwani ni nini? Kwani ni asubuhi ama ni mchana? Mnacheza na sisi. Babu Owino atakuwa president. Kwanza hii gavana hamwezi iba. Aya, hamwezi iba. Ndio mimi nataka kuwa mkubwa wa Kanjo. Hamwezi iba hii gavana. Anakuwa kijana mdogo. Oh, maana we babu, usitembee na ndege. Msitembee na James Aggrey Orengo. Hata ikiwezekana mtembee mguu tupu. Msitembee na ndege. Msitembee na ndege. Mtembee mguu, tunawaona tu. Mpande gari yetu kidogo kidogo, tunawalinda. Hata hiyo Edwin Sifuna sitembee na ndege. Hivyo tu. John Mbadi, rudi kwa movement ya babu kwa sababu bila babu ni taabu. Ni taabu. Na babu, don't make mistake of making deal with anyone. Hiyo group ya Gachagua waende huko. Wewe kuwa na movement yako, tukupee backup. Tukupee backup ukuwe governor Nairobi. Mambo ya president ya 2027 wachana nayo. Ni sisi na hao 2032. Ni sisi na hao.